Kama haliwezekani, sema haliwezekani. Yaani usiseme kwa sababu DC kaja unakuwa na pressure. Usifanye kazi kwenye pressure. Tumia utaalamu wako, be humble, relax, fanyeni kazi hii. Tumsaidie Mheshimiwa Rais, tusaidie wananchi. Hili soko akina mama wakiweka hapa nyanya, vitunguu, kabeji, na hapa ni karibu na barabara, watafurahi mno biashara, na wazungu wako hapa wengi sana. Kwa hiyo uchumi wa hapa utapanda, na kwa hiyo tujitahidi sana. Jumatano naanzia hapa tena. Sawa jamani? Tumeanza vizuri. Hizo cutting disc ni ndogo. Ukuta huu kama umejengea block zile inchi 6 na simenti iliyoshiba, huwezi ukakata hiyo ukuta kwa tindo. Huwezi. Lakini hata wale watoboaji usitoboe mpaka mwisho. Angalieni ili mradi conduit inaingia, tunapiga wiring. Wakati tunatoboa huku wanaanza kupitisha conduit zile. Twende kama teamwork. Yaani ikifika mtu aone kweli kuna kazi. Lakini pili, nondo zile. Storekeeper yuko wapi? Nondo pale zinavyokaa zinaisha ubora. Engineer, ule sio utaratibu wa kuhifadhi nondo. Unaona? Niambiwa mmenunua mabati mengi kuliko na muda. Kazi ya serikali haitakiwi ukadirie vipimo. Unapima mabati haya. Mimi nafikiri tuweke utaratibu. Kama kuna shule zile kwa yaende kwenye zile shule. Yasikae tu mabati, baadaye unakuta mtu amenyofoa na nini. Sio vizuri kununua vitu vingi ambavyo havihitajiki, matokeo yake pesa iliyoletwa inapungua. Zaidi ya mabati 200 yamebaki. Tutumieni jamani, pesa ya serikali chukua kama yako. Sema hiyo ya serikali, simamia kazi vizuri, Mungu anakubariki. Kwa mfano kuweka hapa kina mama, mambo yanaenda vizuri. Niwapongeze sana watumishi, kamati ya ulinzi na usalama kwa kuendelea kusimamia na kushirikiana na Mheshimiwa Dasi. Mimi niombe tufanye kazi kama timu. Chukua kazi kama ya kwako, uone hii ni ya kwangu mimi. Mtu anapongezwa kwa kazi nzuri, hakuna mtu anapongezwa kwa kazi mbaya. Na kila mtumishi anapenda sifa. Sasa ili upate sifa, fanya kazi vizuri mheshimiwa. Ukiwa na wewe ni mtu mzima, waongoze wenzio, simamia vizuri sana. Awali ya yote nikushukuru sana Mheshimiwa Katibu Tawala kwa kusimamia na kuendelea kutekeleza maelekezo ya serikali. Lakini wewe umekuwa ni mtumishi mtendaji, watumishi wote wako chini yako. Endelea. Unajua sisi wanadamu, ndio maana kila wakati tunasemea tuendelee kukumbushana kila wakati ili mambo yaende. Wananchi wakija hapa wakipata soko wakifurahi tu tayari ni baraka kwetu. Lakini pili, tunakuwa tumemtendea haki Mheshimiwa Rais Samia. Hii ni miradi ambayo tunatakiwa tuimalize ndani ya muda. Tuone namna gani inaisha. Kama pesa zipo, vifaa vipo, ongea na mafundi, mchanga huu hapa, simenti naona ile kule nyingi. Haina haja tena mpaka mkae, leta hapa fundi, kwa sababu ni loko fundi, kwa account wekeni tofali zipandishwe. Wakati mnaendelea huku mnaenda. Kwa mfano hiyo wiring inayopigwa ingekuwa na huku vizimba imeshawekwa. Sasa hapa fundi umeme tunamleta mara mbili, lakini tupige kura akimaliza anahamia huku. Nikushukuru sana. Mungu awabariki sana. Tusitoke site. Mnapeana zamu. Yaani ni mwendelezo. Hii wiki nipo hapa mpaka mwisho wa mwezi. Kwa hiyo sitaki tugombane. Sitaki tukwaruzane. Haya, Mungu awabariki sana.